Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana katika jambo tukufu kama hili, jambo muhimu kama hili, sehemu tukufu kama hini, na kwa ibada kubwa kama hini. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kila tulifanyalo, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na hili janga lililoingia Mwenyezi Mungu aliondoshe, alipitishe salama salimini, atuhifadhi sisi, atuhifadhie familia yetu, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Amin, amin, amin. Na wale walikuwa ni sababu ya sisi kuja kukutana sehemu kama hii, Mwenyezi Mungu na wao awalipe mema kama hayo. Bila shaka kwa yule ambaye kwamba ajua namna gani siku zina umuhimu kwa mwanadamu, namna gani wakati una umuhimu kwa mwanadamu, namna gani saa zina umuhimu kwa mwanadamu, bila shaka atakuwa anaelewa vizuri sana ya kuwa tumefikiwa na mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Hili ndilo juma la mwisho wa mwaka katika Uislamu, na Muislamu hatakiwi aishi awe hajielewi. Ikiwa kuna mwaka wa wakulima, kuna mwaka wa wafugaji, kuna mwaka wa biashara, kuna mwaka wa uchaguzi, kuna mwaka sijui wa Olimpiki, kuna mwaka wa tofauti tofauti. Je, mimi na wewe ambao ni Waislamu twajua kuna mwaka wa Kiislamu? Kuna kumalizia mwaka, kuna na kupokea mwaka. Ikiwa watu wa dunia katika dunia yao wana mipangilio maalumu ya kuweza kuaga mwaka na kuweza kupokea mwaka, ima kujihisabu au kutazama au kufanya valuation, kujua mwaka jana nimefanya biashara kiasi gani, nimefaulu sehemu gani, nimefeli sehemu gani, na nahitaji nianze sehemu gani. Ikiwa ni mwaka wa wanasiasa, hutaka kujua vipi nimeweza kufaulu katika kipindi cha miaka hii niloishi, nimefaulu wapi, nimefeli wapi, na nahitaji nianzie wapi. Kadhalika binadamu ambaye kwamba amemwamini Mola wake Subhanahu wa Ta'ala atakiwa ajitathmini, kujifanyia hisabu kila uchao, kila leo, every day, every single day ajifanyie tathmini, mimi natoka wapi, niko wapi na naenda wapi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi tukufu anatuambia, man istawa yaumahu fahuwa maghbun, yule ambaye kwamba siku zake mbili zitakuwa zimekuwa sawa sawa, jana yako na leo yako zimekuwa sawa sawa, wewe umepata hasara.
Wewe bado hujafaulu katika maisha, wewe bado hujafanya kile kinachotakiwa. Waman kana yaumuhu sharrun min amsihi fahuwa mal'un, ama yule ambaye kwamba itakuwa jana yake ni bora kuliko leo, afadhali jana alikuwa mzuri kuliko leo, huyo analaana. Hii hadithi inatupa kwamba tunatakiwa every single day tujiangalie matendo yetu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefanya vitu gani? Tumeacha vitu gani? Tumevuna vitu gani? Tumetupa vitu gani? Every single day unajiwekea calculation. Leo nimefanya nini? Jana nilifanya nini? Na leo nimefanya nini? Kabla hujaandika vya leo, unaangalia jana ulikuwa wapi, umefikia wapi na umekomea wapi. Leo umeanza wapi na uko wapi, na wataka target ni ufikie wapi. Ikiwa watu wenye biashara wanawaambia wafanyikazi wao, leo target sio kama ya jana, kuna nini? Na pengine biashara ni ina misimo, siku za baridi, siku za joto, lakini biashara yako wewe na Mola wako haina joto wala haina baridi, haina mwezi wala siku. Siku zote kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni bidii yako wewe mwanadamu. Kwa hiyo kumalizika mwaka na kuingia mwaka mpya, tunatakiwa tukae kila mmoja na nafsi yake, ajitazame vizuri, ajifanyie screening. Leo kuna watu kila mwezi wanaenda hospitali kufanya full medical checkup. Ukimuuliza kwani una tatizo gani, akwambia just nataka kujua tu afya yangu iko vipi, naishi vipi, niko sawa, sina tatizo, kila kitu kiko under control. Je, tunajifanyia screening katika matendo yetu, katika kuwa karibu kwetu, mafungamano yetu, relationship yetu na Mola wetu? Kwa nini tunakuwa na hamu na bodi yetu, tunakuwa na hamu na mili yetu, lakini hatuna hamu kwa Mola wetu? Bila shaka kila yule mfanyibiashara wa biashara za kidunia anafuatilia biashara yake kwa kila kitu in details, anataka kujua kwa nini hii haijaleta ile profit ambayo kwamba mimi nilikuwa nataka. Tuna biashara sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume akatuelezea kwamba Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na ni sisi tuliokuwa hapa, mimi na wewe ambaye kwamba tumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunapigania biashara nyingi sana, tuna create biashara tofauti tofauti sana, anatuuliza kwa kutueleza, hal adullukum, siwajulisheni nyinyi, manake mimi nawajulisha, mimi nawaelezea, ala tijaratin, juu ya biashara, tunjikum min adhabin alim. Biashara kama hiyo natija yake, faida yake, sikuwa utakuwa na nyumba nzuri, sikuwa utakuwa na gari nzuri, sikuwa utakuwa na maisha mazuri, sikuwa utakuwa na position nzuri duniani. Natija yake tunjikum min adhabin alim, biashara yenyewe itawaokoa na adhabu yenye uchungu sana, adhabu ambayo kwamba huwezi tena kujikomboa. Leo maisha ya kiduniani, mja anaweza kuhukumiwa hukumu yoyote, akafanya mpango wowote, Akaweza kujinasua na ile punishment aliyowekewa, ikiwa ni government, ikiwa ni nani, ikiwa ni nani. Lakini adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kujiokoa ni kuanzia sasa. Ukiwa hukujiokoa sasa, huwezi kujiokoa siku kama hiyo. Kitu cha kwanza akatuambia tu'minuna billah, muwe na imani kamili ya kumwamini Allah. Imani kamili ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuamini kila linalotokamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kweli na ni muhimu kwako wewe na ni faida kwako wewe. Kwa hiyo mu'min anasimama baada ya kujua kwamba mwaka waisha, kuna msimamo anataka awe astik ili apate kutazama, je, huu mwaka umeisha? Je, huu mwaka umeniishia vipi? Ni nafasi gani ambazo kwamba nimezicreate za kuwa karibu zaidi na Mola wangu, nizidi nishikamane nazo? Ni opportunity gani ambazo kwamba mimi niliziacha nisiziache tena? Ni mambo gani ambayo kwamba nimeshikamana nayo yakawa yatanipa gap mimi na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, au mimi na ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Nimeweza kupata test ya hizi ibada ninazoswali. Mimi naswali mwaka mzima. Je, ushawahi kupata testi katika hizi ibada ambazo kwamba wewe unazifanya? Huwezi kukubali mtu anakuletea maziwa mwaka mzima wewe na maziwa yenyewe unayaona kila ukipika chai hayawi. Utamwambia bwana, samani, nimevumilia mwaka mzima, lakini haya maziwa yako yako tasteless. Huyu mkate wako uko tasteless, hichi chakula chako kiko tasteless. Mwaka mzima wewe huwezi kukubali kuendelea ukasema mimi napoteza pesa zangu bure, nanunua kitu lakini sioni thamani ya hii kitu, sioni test ya hii kitu, why mimi nipoteze pesa zangu bure? Na wewe kwa nini upoteze nguvu zako bure? Unafanya ibada na hujawahi kuona test ya ibada, unafanya taa na hujawahi kuona test ya taa. Is it? Je, ni kweli hii ibada haina test? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, dhaqa ta'amul iman, ameonja tamu ya imani. Ina maana imani ina test, imani ina test. Dhaqa ta'amul iman. Mimi na wewe tushawahi kuonja test? Alama ya kuonja kitu, alama ya kuwa wewe kitu umekionja ni kuzidi kukipenda. Huwezi wewe kupewa kitu ukakisema ah, tamu, lakini usinipe tena. Lakini ukipewa kitu usipokionea, ya leo haikuwa mzuri, ya leo haikunivutia, lakini ukwambia hata sisikii njaa, lakini tamu niongezee. Vipi sisi hizi swala tunazoswali twazihisi test? Alama kuwa wewe wahisi test ya hii swala ni wakati unaposikia hayya ala swala, hayya ala swala, una feel kitu gani? Leo kuna mambo ambayo kwamba hayafai kupigwa mfano na hizi ibada, lakini ndio tunavyoishi. Wale wanaopenda tournament yoyote, ikiwa ni rugby, ikiwa ni tennis, ikiwa ni mipira, ikiwa ni machezo aina yoyote, utamsikia mtu ana program akwambia swa time fulani, bwana mimi sitaki kuchelewa, kick off itakuwa ni saa fulani. Na akikosa anahisi leo umenikosesha bwana game yangu, analalamika. Na pengine anaweza kufika kwenye time mpaka akasema nimejuta. Utakuta mtu pengine ana kipindi anakifuatilia kwa TV, kwa bahati mbaya signal iwe mbaya, aanze kulalamika. Pengine umeme uzime, aanze kuwatukana hata KPLC. Nini? Amekosa kitu ambacho kwamba yeye hakuzoea kukikosa. Kaa na nafsi yako jiulize, vipi unapokosa swala unahisi umekosa kitu? Unahisi kuna upungufu umepungua katika siku yako?
Unahisi bado hujakamilika? Wakati ukiwa na appointment na daktari, daktari hakuja, utakuwa vipi? Wakati umekuwa na appointment na Mola wako hukwenda, unakuwa vipi? Ni mifano haikubaliki, ni mifano haistahiki, lakini ni lazima tuzungumze kwa mifano. Wayadhribu Allahu linnasi al-amthala, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, yuwapigia watu mifano kwa sababu yeye ndo ametuumba sisi na anajua system yetu. Kuweza kufahamu mfano ni very easy kuliko kuelezewa. Amthal, mifano imewekwa kwa ajili ya kuweza kukuonesha kitu kwa njia rahisi zaidi kuliko maelezo bila ya mfano. Umezoea tu wewe ukienda kazini uvae nguo fulani, kwa bahati mbaya umeikosa ile nguo, kazini ni lazima uende, lakini utaenda wajihisi kama una upungufu fulani. Je, unapokosa kuattend moja katika prayers unajihisi vipi? Haya ndiyo masala mtu atakajiulize. Mwaka unaisha huu, vipi mimi ndani ya mwaka huu katika ibada yangu, haswa mwaka ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametupa mitihani, mitihani ambayo kwamba haikuletwa kwa ajili ya kutuchukia, bali imeletwa kwa ajili tu Mwenyezi Mungu atufanyie test, mtihani, kuangalia ni nani yule ambaye kwamba atakuwa ameshikamana na ibada sawa sawa na ni nani yule ambaye kwamba atakuwa hatoshikamana na ibada sawa sawa. Leo ulimwengu wazungumzia vaccination, lazima tuwe udunge sindano ya vaccination, lazima. Kuna nchi zinalazimisha, kuna nchi zinahimiza. Ukiwauliza lengo na madhumuni ya kwambia ili ujikinge na haya maradhi, ili ujikinge na hili janga. Lakini mimi na wewe kama Muislamu, kuna vaccine za kujikinga na maasia. Je, tushajidunga hizo? Tushajichanja hizo? Au maasi ya kwetu ni kitu kepesi, korona ni kitu kibaya zaidi kushinda maasi? Au korona ni hatari kuliko kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa huu mwaka kabla haujaisha ndio tunataka tukae tujiangalie vipi sisi mwelekeo wetu kwa Mola wetu. Mwenyezi Mungu atuambia inna ila rabbika ruj'a, wewe utarudi tu kwa Mola, lakini utarudi vipi wakati wewe umekaa up country, unaambiwa sasa wataka urudi nchini mwako? Bila shaka utataka kujiangalia, mimi nikienda nchini nitarudi vipi kule nchini? Nimewakosea viongozi, nimewakosea idara ya usalama, nimekosea, sina njia ya kuingia. Mimi nikifika airport tu, nikitoka airport napelekwa ndani. Utakuwa huna raha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna ila rabbika arruj'a, wewe utarudi kwa Mola wako. Je, tuna maandalizi gani ambayo kwamba tuweza kusema lao mimi hivi sasa narudishwa kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, nitarudi hali ya kuwa mimi nafurahia kurudi kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba ni twatakiwa sisi kama Waislamu, kama waumini, kucalculate mwaka waisha. Kabla vipi mwanzo nitaupokea mwaka unaokuja, vipi mwanzo nitauaga mwaka huu nilioko. Je, mimi nastahiki kuuaga huu mwaka? Unajua yule anayekuja kutuelezea bajeti ya mwakani hubidi lazima atuelezee bajeti ya mwaka iliyopita. Ndivyo ilivyo. Sasa wewe kabla wewe hujapanga bajeti ya mwaka itakayokuja, angalia mwaka huu, wapi umefaulu, sehemu gani umekuwa success, wapi umefeli, na vipi utaweza kurekebisha.
Lazima kila mmoja, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajielewa anaishi vipi. Usidanganywe, we mwenyewe kaa na nafsi yako ujiulize, utapata the right answer, jibu sahihi la kuwa wewe umeishi vipi na Mola wako, wewe umeishi vipi na familia yako, wewe uko karibu kiasi gani na Mola wako, na vipi familia yako umeikubali iwe karibu kiasi gani na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Yeye yuko karibu na sisi, lakini ni suala, je, wewe, mimi na wewe tuko karibu na yeye? Anaweza mtu akakwambia bwana yule, unaweza kusema wewe mwenyewe zingine unasema yule fulani anajileta sana kwangu, lakini mimi hata simtambui. Na hali ni hii hii, binadamu wengi, Mungu anajipendekeza kwetu sisi, lakini kawa sisi hata tumtambui Mola wetu. Na yeye ndo alotuambia Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, man atani yamshi ataituhu harwala, ukija kwangu taratibu, mimi naja kwako spidi. Wewe ukienda kwa Mungu taratibu, yeye anakuja mbio. Anataka nini? Anataka wewe mja tu mtake yeye basi, hataki kitu kwako wewe. Wa huwa aqrabu ila linsani min hablil warid, yeye yuko karibu zaidi na mwanadamu hata kushinda soul, roho yako wewe. Yeye yuko karibu na wewe kushinda roho yako na mwili wako. Huu karibu huu ni maana kukwambia wewe usijiweke mbali, mimi sikai mbali na wewe, mimi niko karibu sana na wewe. Kwa hiyo wakati wewe wataka kuuaga huu mwaka na kuupokea mwaka, ni kama mfano, kuna ndugu wawili mapacha, mmoja amekuja kwako, mwingine akakwambia nitakuja baadaye, pengine after one week. Huyu uliokaa naye wewe humwangalii, humjali, humtambui, wamdharau. Yule kuja, huyu kuondoka, ndo atakuja yule. Kweli wewe utaweza kwenda kumpokea yule airport, na wewe huyu huku hujawahi kumpa haki yake, na wao ni ndugu, ndugu baba na mama, ni matwins. Yule atamwambia mwenzake vipi, usende, kama ni watakushukia afadhali fikia hoteli, lakini usifikie kwa huyu, hakunijali, hakunitambua, hakunithamini. Kwa hiyo huu mwaka wakutana na mwaka utakaokuja wapeana ripoti, kwambia bwana, wenda duniani huko, lakini kuna watu hawamtambui Mungu, hawamuogopi Mungu, waiogopa korona kushinda Mungu. Jambo wakiambiwa hili lasababisha korona, wanakuwa na uoga nalo kuliko wakiambiwa jambo hili lasababisha kuingia motoni. Na ndiyo hali ya Waislamu. Ni wangapi walikuwa wamekatazwa wasipeane mikono na wanawake, wakawapeana, mwambia tutafanyaje, ndio maisha. Lakini leo korona imekuja, hata waume kwa waume hawasalimiani, wengine wanapeana vinganja hivi. Subhanallah. Ilipokuja ya Mungu hakuna alikuwa anaogopa, ilipokuja sasa ya korona, sasa ni mimi na wewe tukae huu mwaka tujiangalia, haswa miaka hii miwili ya korona, tuangalie ni mangapi tumeacha kwa ajili ya Mungu na ni mangapi tumeacha kwa ajili ya korona. Kweli sisi tuna imani sawa sawa? Kweli sisi tuko position ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hivi vitu vinaletwa ni masomo kwetu sisi. Hakuna kitu kinachopatikana duniani ila kwa muumini linakuwa ni funzo, kwa muumini inakuwa ni darasa, kwa muumini inakuwa ni mazingatio. Ni mfano haupendezi, lakini ni mfano. Umekaa na mwenzako akakwambia, bwana, mimi nataka tuangalie movie fulani au series fulani, mukatazama. Ukimaliza ukamwambia, niambie umefahamu nini? Ah, hata sikufahamu chochote. Faida yake nini sasa wewe? Muumini haangalii mambo hivi hivi tu, anaangalia mambo, mimi nitasoma nini katika hili tukio. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kila jambo apenda watu waliangalie kwa undani zaidi lile jambo. Na hata Mwenyezi Mungu kabla alituambia, Qul siru fil ardi, tutembee, lengo na madhumuni, fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum, tupeleleze, si kwenda kutizama ukapiga Snapchat au ukapiga sijui ndo nini hizo zinaitwa. Hawa walikuwa hapa, walifanya mazuri gani wakafaulu, walifanya mabaya gani wakafeli, kwa nini waliangamizwa, kwa nini walibakishwa, kwa nini walisifiwa? Na ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia laqad kana fi qasasihim ibra, zile story, ile history tunaoelezewa ya umma waliotangulia, hakuna lengo ila ni mazingatiwa. Si ukae tu watolee hadithi sisi tunaita za alfu leila wa leila, la, ni hadithi ambazo kwamba ndani yake tutapata mazingatio, ndani yake tutapata masomo, ndani yake tutapata kuweza kujua mwenzangu amefaulu vipi na mwenzangu amefeli vipi. Na ndio tukawaambiwa mwerevu ni yule anayeedheka na mwenzake, na mjinga ni yule anayejiacha yeye ikawa ni maelezo kwa wenzake. Usiache watu wakasoma somo kwako wewe, wewe soma kwa wenzako. Hata kuna kiswa kinatolewa ni cha kuchekesha, lakini kina mazingatiwa. Safari moja sungura na simba na baboon, sisi tunamuita nyani, yonda, hawa watatu walikwenda kuhunt mnyama, kuinda mnyama, wakamshika. Sasa simba akasema, akamwambia baboon, nataka ugawanye. Baboon akamwambia kugawanya ni sehemu tatu, moja yako, kila mmoja atachukua 1/3. Simba alimpiga kofi baboon, akaanguka chini akafent. Simba akamzungukia sungura akamwambia nataka wewe ugawanye. Akasema hakuna kigawanyo mbele ya mfalume wa porini, huyu wote astahiki wewe ule. Akamwambia wewe hodari sana kugawanya, umesomea wapi? Akasema kwa lile kofi ulompiga mwenzangu, lile kofi ulompiga yule limenifanya nisome. Lakini kuna wengine hawasomi hata licha kupigwa kofi, hata kupigwa rasasi hasomi. Tunaona wenzetu namna gani wamepata mitihani kwa kuwa mbali na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuyaepuka mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale wajinga, we mwerevu, Subhanallah, mwerevu ni yule anayesoma kupitia mwenzake, mjinga ni yule wenzake wanasoma kupitia yeye, na tuko wengi. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi, tutanabahi, tuzundukane. Kwa hiyo kumalizika mwaka na kuingia mwaka, haitakiwi Muislamu mwenye imani akae tu aseme tumemaliza 2020 tuingia 2021, tumemaliza 1442 tuingia 1443. Umemaliza vipi? Umefika pale uhitaji wako ufikie? Tuko kwenye relay sisi, tuko kwenye relay. Angalau ile 100 meter ina mwisho, relay una maana tena yaanza tena nyingine. Je, umefanya vizuri? Umeperform vizuri? Ulishindwa wapi? Utasikia wale wanaokwenda kwenye mashindano wakirudi wanatathmini yale mashindano yao, na yote lengo na madhumuni ni kupata kikombe cha dunia. Lakini mimi na wewe tuna malengo makubwa zaidi, nayo nini? Ni kupata radhi za aliumba mbingu na dunia. Vipi tutazipata hizi radhi? Kwa kujiwekea hisabu. Na ndio Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu wardah alituambia, hasibu kabla an tuhasabu, tujihisabuni sisi wenyewe kabla hatujahesabiwa. Yani jiwekee mwenyewe hisabu, na kila mmoja anajua akitaka kujiwekea hesabu, mimi nafanya nini, mimi niko kwenye position gani.
Na position kubwa ni position kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Position yoyote isokuwa kwa Mola wako hiyo usihesabu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'ani, walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Position kubwa ni kwa Mola wako, akhera ndo kuna daraja kubwa, na ndo hapo sasa watu watajulikana na vile vyeo vyao. Vyeo vya kidunia vyote hufa hapa, humalizika kwa kumalizika roho tu, hata kama hujazikwa. Subhanallah, angalia dunia isipokuwa na thamani. Leo mheshimiwa yoyote akifa hauliziwi mheshimiwa uko wapi, naulizwa maiti iko wapi. Hakuna tena mheshimiwa. Maiti iko wapi? Ha, maiti iko Aga Khan, maiti sijui. Ha, huyo alikiitwa sisi mheshimiwa, sisi nani? Leo hata mheshimiwa haitwi, maiti. Baadaye maiti itatoka wapi? Itapelekwa kwa mke wake au itapelekwa kwa mamake. Baadaye itaswaliwa wapi? Italetwa msikiti. Twaje hapa msikiti Anwar Karen. Ikiletwa wakati wa kuswaliwa haambiwi lete maiti, lete janeza. Hata wewe hutajui tena, hata hujazikwa wewe hutajui tena, yaitwa ile gari ilokuleta. Lile gari leo mtu akakwambia bana, kuna lift itakupakia wewe, mimi maiti, utapanda. Kiwa hukupanda kwa khiari utapandishwa kinguvu. Yaani kuonesha hivi vyeo vya duniani havina thamani, vya kuacha hapa hapa. Wewe hujenda ardhini, uko juu ya ardhi, huna tena lile jina. Saa ingine huitwi kamwe, hata maiti huitwi, waitwa janeza. Lete janeza, shikeni vizuri janeza, bebeni vizuri janeza. Kwani sisi thamani ni hii janeza au ni yule aliyoko ndani ya janeza? Lakini la, hatukutambui tena wewe. Sasa suala, je, angalau huko utaitwa ngaa sapota wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam? Maana hivi vyeo vionavyo kwenye maserikali ni mifano tu twapewa kwamba position hizi hizi anayechaguliwa na kiongozi ndizo hizi hizi position unachaguliwa kwa Mwenyezi Mungu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio ukaona katika Qur'ani kuna watu wameambiwa nahnu ansarullah. Unaona? Ansarullah. Hawa wamsapoti Mtume, lakini kwa kuwa huyu Mtume ametumwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaambiwa wao ni ansarullah. Kama leo mfanyikazi wa serikali amechaguliwa na nani? Waambiwa huyu bwana ni ndio mkubwa wa wafanyikazi wa serikali. Kwani amechaguliwa na serikali? Amechaguliwa na rais? Amechaguliwa na rais. Lakini kwa kuwa serikali yote ni rais, akaambiwa ndio mfanyikazi mkubwa wa serikali, mfanyikazi namba 1 wa serikali, mfanyikazi wa namba 2 wa serikali. Na hakuchaguliwa na serikali, lakini amechaguliwa na rais, na rais ndio mwenye serikali, amekuwa anategemezwa kwake. Fikiria ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mwenye imani, mimi na wewe tuna kiongozi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye uswa. Uswa ni kitu ambacho kwamba kimewekwa wewe ukiigize. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe tofauti tofauti, lakini kila kiumbe tayari kimetiwa chombo cha kuweza kumpeleka kama yeye. Paka Mungu amemuumba ataishi ni kipakapaka, hata ukamfundisha vipi atabaki ni kipakapaka. Haiwezekani we paka mfundishe mafundisho yote, lakini siku moja atadhihirisha kwamba yeye ni nani? Ni paka. Na yule jibwa, mchukue yule jibwa, siku moja atadhihirisha kuwa yeye ni jibwa. Mfundishe, ukitaka kwenda chooni ingia hapa, ukitaka kukojoa huna haja kuinua mguu, fanya hivi hivi, lakini kuna siku atasawa, utamwona amepiga. Lazima ile tabia adhihirishe. Miembe, minazi, kila kitu, bahari, kila kitu kina tabia tayari ishawekwa, ila binadamu. Binadamu sisi ni karatasi empty, yategemea wewe wataka kuipiga photocopy vipi. Sasa ilipokuwa ni empty, Mwenyezi Mungu hataki sisi tupige photocopy kokote, akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Kopi yako piga hapa kwa Mtume.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata nakumbuka safari moja Sheikh alipokuwa akizungumza masala kama haya, ilikuwa mfalme yuwaswali kwenye ule msikiti. Yule mfalme akamwambia Shekhe, mimi nina paka hana tabia ya upaka, na nina hakika hawezi kwenda kinyume na mafundisho nilomfundisha mimi. Yule bwana akamwambia mfalme, mimi niko tayari kuthibitishia kwamba paka wako hakosi tabia ya upaka. Akamwambia niko tayari, lakini nataka unipe dhamana, litakalotokea lolote ni iwe kosa si langu. Akamwambia na zawadi nitakupa. Akamwambia basi usijali. Lini? Akamwambia nataka siku ya Ijumaa, na ualike wale viongozi wakubwa wakubwa wote, lakini iwe mahala pakula ni pamoja tu, tandike sehemu moja kula na uweke kila aina ya vyakula, na kabla ya kula unipe mimi nizungumze na wewe ukae na paka wako, na kabla ya kula unipe mimi nafasi ya kuzungumza, na nitakalo kulifanya pale wewe nyamaza tu uangalie. Muhimu tu tuangalie paka atadhihirisha tabia au hatodhihirisha. Shekhe akaja msikitini siku hiyo. Baada ya kutoka msikitini, watu wamealikwa, wana hamu kuona je, paka wa mfalme ni paka au si paka. Kwenda nyumbani, kumetandikwa vyakula hapo, kumefunguliwa vyakula, watu mate wavuja chakula kizuri. Shekhe akasimama, ana juba lake, akatia mkono namna hii, na vipanya vidogo vitatu akavishika namna hii, akaviweka. Paka kuona panya, hataki kujua hapa kuna chakula. Sasa panya upita huku, yule upita, amtaka huyu, mara mtaka huyu, chafua chafua ile sehemu iliyowekwa chakula, kukawa kumeharibika haribika. Paka hataki tena kujua mfalme, we sijui pusi, we kukaa hapa, nataka kaa hapa mimi na mimi nishaona panya. Haribu haribu kila mahala. Kwa nini? Amemfundisha kweli, lakini Mwenyezi Mungu ashamuweka kwamba huyu system yake ni ya kipaka. Wajua mwanadamu ukisema tabia haina dawa ni urongo, ni wewe hutaki kuipa dawa. Kama tabia haina dawa, tabia ya kwanza ulioizoea kunyonya ziwa la mama. Leo mamako akikuita mwanangu, tafadhali kidogo tuonja, utakubali? Kwa nini? Tabia ile uliiacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, ni kwamba ataka sisi tukopi kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tukae tujitazame, tuna matabia gani ambazo kwamba sisi mwaka huu tumeweza kuzikopi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna tabia gani ambazo kwamba hazitakiwi tumeweza kuziacha kwa ajili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hazipendi. Kwa hiyo ndugu zangu, fikiria kabla hujauaga huu mwaka, kabla hujataka kuupokea ule mwaka, wafaa kuuaga huu? Uliishi nao kwa uzuri? Mimi sikuishi nao kwa uzuri. Nafasi unayo ya kutengeneza, nafasi unayo. Uzuri wa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni kinyume na mwanadamu. Mwanadamu ukimkosea, ukirudi kwake atakwambia sawa, nimekusamehe, lakini bro, sikuamini tena, au sasa nafasi kama ile uliokuwa nayo huna tena. Mwenyezi Mungu kinyume. Mwenyezi Mungu apenda ule alomkosea akirudi kuliko ule ambaye hajamkosea wala hajarudi. Subhanallah, ajabu Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu hufurahi akiona wewe umemkosea ukarudi, ana furaha sana. Kisha ajabu nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu unaweza kuishi naye kwa uzuri siku zote, kosa moja likafuta mema yote. Yule ni mtu nimemwamini siku zote mimi, angalia alivyonifanya, moja tu. Mwenyezi Mungu jema moja hufuta makosa yote. Wewe mwanadamu mkosee, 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 siku hiyo mualike, siku hiyo wewe mkosee mara 100, mualike siku moja, umpikie, umpikie, ajaribu lakini hatoweza. Subhanallah. Yaani mimi nimejitahidi yote, pengine nimekwenda deni, pengine loni, ili tu nijaribu, hata sija kuomba msamaha, najaribu kuwa angalau nikikwambia salamu alaikum na wewe unijibu wa alaikum salam, kubwa utakachokunambia. Yajaribu kujileta leta, lakini wapi, hapati nafasi. Subhanallah.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefanya makosa mengi, ukifanya moja tu tena Mungu ana ofa, ukiwa mkweli, si ilikuwa ni makosa? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hakuna mwanadamu utamkosea umkosee umkosee, siku ukija kumwomba msamaha kwambia bwana, nimefurahi sana na milioni 1 zawadi hii. Mwenyezi Mungu yale makosa yote anayaconvert, badala ya kuwa alikuwa ni makosa, sasa yamekuwa kama thawabu. Ile zinaa kama hija, ile sijui kunwa tembo imekuwa kama kufunga Ramadhani, yani unabadilishiwa haswa. Subhanallah. Ndugu zetu, tujadidishe toba yetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Turudini kwa kweli kwa Mola wetu, turudini, tumuogope Mola wetu, tusiogope kitu bali tumuogope Mola aliyokileta kile kitu. Sijawaambia tusiogope korona, tusiwe na tahadhari na korona, la, lakini nawaambia tumuogope Mola aliyoipa ruhusa korona, tuogope madhambi, tuogope maasi na tumtarajie yeye. La yarjuwanna al-abdu illa rabb, mtu asimtarajie ila Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na imani, shikamana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinga alotuwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitoka nyumbani dua unazisoma, ukiingia nyumbani dua unazisoma. Leo kuna watu wakitoka wameandika pale mlangoni aswa usisahau mask, lakini hawezi kuandika usisahau kusoma dua. Pengine hajui kamwe kama kuna Waislamu hawajui kamwe kama kuna dua ya kutoka nyumbani na kuingia nyumbani. Ukisema pengine haya ndio mapya, na ikiwa amehifadhi kwa ajili ya corona. Kumbe hii dua inaweza kukataza na corona. Nzuri hiyo ustadhi, hebu niandikie na mimi. Hata hivyo, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje mwenye kutoka nyumbani, akasema bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah. Malaika humwambia ukita wa kufita, umekuwa protected na umekuwa nini nyingine, umetoshelezwa. Manake hata shetani husema fa kaifa bina, vipi sisi tutamweza mtu ambaye kwamba ameshatoshelezwa na amekuwa protected? Si leo kuna watu wameshadunga chanjo wasema nimekuwa protected, na sijui mna habari kwamba Uingereza kumeanza mafua yaitwa mafua kwa walopiga chanjo ya corona. Haya ni mafua kwa wale walopiga chanjo ya corona. Subhanallah, hakuna ilaji, tiba, dawa, kinga kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu aseme naumwa nini, naleta dua. Hujawahi kusikia wala haitotokea. Ndugu zangu Waislamu, tuna haja kurudisha fungamano letu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aangalie. Mtume swalla sallam atuambia as-sadaqatu wija, sadaka ni kinga. Nani anayejikinga na sadaka? Nitoe sadaka mimi. Sadaka wija, kinga. Lakini yeye anaona kitu fulani ni kinga bora. La. La. Wallahi sadaka ni kinga. Nakumbuka kuna kijana mmoja barobaro, hakosi darasa langu pale Mombasa, na ana tabia akiweko yeye yuatoa maji kwa wale wenye kuja darasani. Siku hiyo badala maji akaongeza na juice, akamwambia leo kumeza na leo ustadhi na safari, toa kama sadaka, na safari, Mwenyezi Mungu safari yangu ifanye salama. Wameondoka wakapata ajali. Amerudi baada ya siku ya pili, wenzake wote wameumia ila yeye, na yeye ndo alikuwa baada ya dereva yeye, waliokuwa nyuma yake wameumia, yeye kio, dereva kufunga breki ametoka kwenye kioo, ametoka kwenye kioo. Dereva na waliokuwa nyuma wote wameumia ila yeye. Anaambia ustadhi, kweli nilikuwa naamini, lakini sasa ndo sina shaka tena. Kaambia siku zote mambo ya aliyoeleza Mtume swalla sallam, sisi hupenda kujaribu, lakini ni hakika, na ukiamini ni hakika. Jaribu wewe sadaka, ukitoka toa hata kama ni shilingi 10. Yule maskini wa kwanza utakutamana naye, Na usiangalie Muislamu au kwa Muislamu, sadaka hata sio kwa Muislamu yafaa. Hatukukatazwa katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia fi kulli kabidin ratbin ajr, kila ini madamu lina roho utapata thawabu wewe ukilisaidia. Ukishindwa hata kurabu, mwekee mchele akija ngaa naye ale. Tia nia sadaka. Na kubwa zaidi, dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Sasa ukiwa mgonjwa waweza kumtibu, je alo kwa mzima? Maana yake hatokuwa mgonjwa. Ikiwa mtu kashikwa na ugonjwa, ukimtolea sadaka ni tiba. Je, ikiwa wewe wajitolea bado ni mzima, na maana hutokuwa mgonjwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.